Za Maisha na Saadati TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi niliona inatosha kwa mzee, lakini unajua siku zote unarekebishwa na mashehe na maofisa wa itifaki. Kwa hiyo nashukuru kwa kutunyosha kwamba nimkaribishe mwenyeji wangu. Shalahadi, mimi nataka nikukaribishe, lakini kabla sijakukaribisha nataka tu nitoe utambulisho. Jana wakati huko kwenye ndoa kuna neno uliongea, lakini na mimi nitakusema miongoni mwa yale miongozo unayotoa na mimi nimo. Ulisema si Waislamu tuwe na wake wanne. Sasa mimi wawili nilishafikisha, bado wawili hao. Sasa sijui Mungu anijalie, sasa nifanyeni dua niongeze wa pili. Kwanza ni mama wa Kihindi, nina naye kama miaka 40 hivi sasa, iko kwenye ndoa yetu, nimezaa naye watoto watatu. Lakini pia nina mama mwingine wa Kiswahili, huyu hapa mbele yako, anaitwa Bi Fatma. Na huyu nimezaa naye watoto wawili, mtoto wa kwanza wa kike na mtoto wa pili wa kiume. Huyu mama niko naye kwenye ndoa kwa miaka 35 leo, kipindi cha miaka 35. Na tulikuwa tunamtamia Bi Fatma na mwanangu mmoja wa kike amemaliza kusoma huko masters yake China, amerudi, ukimwangalia amefanana kweli kweli na Fatma. Kwa hiyo nimemwambia mimi nimekupiga bao, nimezaa na wewe lakini nimetoa watoto wa Kihindi. Ukiwaangalia huwezi kuamini kama nimezaa na mama mweusi kama wewe. Sasa niliona nimeambiwa nikukaribishe, lakini na mimi kwa niaba ya mwenye nyumba, bahati tumekuja wote, kaona basi tunakukaribisha sana. Tunakukaribisha, karibu nyumbani. Lakini tuwe radhi, vitu vilikuwa ghafla sana. Mimi nilikuwa safari nje ya nchi, nimerudi tu juzi Dar es Salaam. Jana nikaja huku, tumefika tu kama saa 3 4 tukarudi tena mjini. Asi huyu na mke mwingine leo anasema usiende, hii safari ishakuwa mzito. Nikamwambia hapana. Hii kwa jana nilifika kama saa 3 hivi asubuhi hapo kutokana na barabara ilivyo. Kwa nyumbani inshallah, karibu sana baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Asiwashukuru watu hawezi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hili ndilo lilofanywa na mzee wetu mstahiki meya mkongwe Mbulu pamoja na mwenyeji wetu Alhaji Murji kutushukuru sisi, lakini sisi pia tuna wajibu huo huo wa kuwashukuru wao. Kukushukuru wewe Mheshimiwa Murji kwa kutukaribisha pamoja na mama yetu Bi Fatma. Mimi nikupongeze pia kama ulivyosema una wawili uko Madina na uko Habasha. Ni baraka kubwa. Kwa Waswahili pia kuna baraka kubwa sana. Mimi namkumbuka hata rafiki yangu Naushad, hata Salim Turki, nadhani amefanya kama wewe. Kwa hiyo ni jambo namshukuru sana mama kwa ukaribisho wako. Umechukua jina la binti wa Mtume Muhammad Fatimatu Zahra, na Alhaji Murji anamjua Fatimatu Zahra, mwanamke mwenye baraka nyingi. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana pia kwa kutualika na tumepata baraka ya pamoja. Inshallah Jaimat tunawaachia, mwenyekiti wetu yupo. Tutaendelea kufanya kazi pamoja kwa maslahi ya nchi yetu, maslahi ya taifa letu kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, mimi naomba sasa tufanye dua ili Allah Subhanahu wa Ta'ala tusafirishe pamoja kwa amani, pamoja na nyinyi pia mbaki kwa amani. Ala hadhihi niyya, Allahu taqabbalha minna wa bisirri wa bihaqqi wa bi barakati al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana israfana fi amrina wa tawaffana muslimina alhiqna bis salihin. Allahumma rabbana ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'ayyadan ma'suma. Wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma wa la matrudan. Waghfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara.
اللهم ربنا آمنا في سفرنا وبارك لنا فيه. اللهم آمنا في سفرنا وبارك لنا فيه. اللهم ربنا آمنا في سفرنا وبارك لنا فيه برحمتك يا رحيم الرحماء ويا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.
Angaza Maisha na Saadati TV.